Inawezekana pia ikawa moja ya sababu ambayo inamnyima kabisa nafasi ya kucheza Gift, inawezekana ikawa ni Dickson Job kwa ajili ya uwezo wake. Nafikiri hawa defenders wengine Mwamnyeto, Ibrahim Bacca pamoja na Gift Fred, moja ya sehemu ambayo hawawezi kabisa kumkaribia Dickson Job ni technical ability yake alikuwa nayo Dickson Job. Uwezo wake wa kutafuta angles za pasi ni wa hali ya juu sana. Sidhani kama kuna center back pale anaweza akamkaribia. Japokuwa hata Bacca pia anafanya hivyo, Gift pia anafanya hivyo. Gift nafikiri ukijaribu kutafuta weakness pia ya Gift katika hizi mechi ambazo amecheza huipati. Kwa ajili ni tough sana, uwezo wake wa kusoma mchezo ni mzuri sana, passing zake ni mzuri sana. Hakuna sehemu yoyote ambayo anaonyesha kupanic kwenye situation zote mbili, akiwa ana mpira na wala akiwa hana mpira pia, wakati anatakiwa kudefend na wakati ambapo anatakiwa kupiga pass, humuoni akiwa anapapara. Situation zote yupo calm kabisa. Kwa hiyo ni center back mzuri. Mi kuamini kama Gift Fred ameachwa mbali sana na hao ambao wanacheza mara kwa mara, itakuwa ngumu sana kwangu, siamini. Kwa hiyo kitu ambacho labda kwangu kinaweza kaingia akilini ni kwamba hawa ambao wanaocheza mara kwa mara wanacheza vizuri, hawampi sababu ya mwalimu ya kuweza kuwabadilisha, alafu hawa tayari wameshatengeneza relationship, wana uelewano mzuri, labda hiyo inaweza ikaingia akilini, lakini kwa kuzidiwa tu uwezo, quality, siamini kama kuna huo utofauti mkubwa.
Na ndio maana kuna utofauti mkubwa sana kati ya Doumbia na Gift Fred. Manake Doumbia alikuwa anapata fursa ya kucheza, lakini alikuwa unaona yani kama mtu ambaye kwa amepoteza confidence kweli kweli, lakini
Hakushawishi
Mwanao
Dumbia.
Gift
sana huyo.
Dumbia.
Doumbia, na ndio maana Doumbia nilimmaliza mapema, lakini kwa Gift nilimmaliza mapema,
Uli?
Gift ana utulivu mkubwa.
lakini kwa Gift yani kama kulikuwa na mpango huo pengine wa kumwacha, hapana, ni beki mzuri sana,
Na hata mimi nakataa.
Jana
yani aendelee kubaki viunga vya Jangwani.
mimi nadhani po ili umekuwa
Abaki lakini acheze.
Sasa hapo unajua
Sasa
unalisikia hili.
issue ni nini?
mwalimu aangalie namna gani kwenye kikosi chake atafanya rotation ya kuhakikisha kwamba anacheza.
Unajua issue ni nini? Hiki kiwango ambacho amekionesha hivi sasa amempa pia maswali Gamondi.
Ndio.
Sasa kilichobaki sasa ni kwenye uwanja pia wa mazoezi kuendelea kumshawishi mwalimu zaidi.
Jana
Lakini ninachoamini kwamba ni imani zaidi, bila shaka Gamondi atafanya hivyo.
kiukweli jana alicheza vizuri. Alikuwa na makosa mawili tu. Alipiga blind passes mbili, pasi mkaa mbili. Moja ingeweza kuwa cost Yanga goli na nyingine ilikuwa ni katikati ya uwanja, haikuwa na madhara. Ndo makosa mawili niliyoyaona kutoka kwake. Lakini alikuwa na mkomandi Shaibu, bwana mdogo, anamtuma jana. Nenda ka intercept hapo. Afu mimi nabaki hapa. So ana hiyo accuracy ya kupiga pasi muda mwingi inakuwa iko vizuri, ukachana nayo makosa mawili, yuko vizuri hewani kwa sababu ni futi 6 karibu na nchi 3. Ni beki mrefu kweli kweli. Na wakati Yanga wanamsajili yule nia na malengo alitaka kupata center back mrefu kwa sababu Yanga walikuwa na concede sana magoli ya mipira iliyokufa. Na ukisikiliza vizuri documentary ya Yanga, kuna sehemu engineer analalamika, kila siku tunafungwa magoli yale yale, magoli yale yale ya mipira iliyokufa. Kwa hiyo ni wazi engineer alikuwa anahitaji kupata center back mwingine ambaye atakuja kutibu hilo tatizo. That's why alikwenda kwa Doumbia ambaye pia naye alikuwa ni futi 6, lakini kwa bahati mbaya akashindwa kuclick, and then akaenda tena kwa beki tena mwenye futi 6 karibu na nchi 3, Gift, ili kutafuta matibabu ya lile tatizo. Umeona? Lakini nikwambie kitu kimoja, Gift anacheza eneo ambalo lina ushindani. Kuna kitu ambacho Watanzania hawajui. Wakati ligi inaanza, Dickson Job karibu mechi mbili alikuwa benchi. Wakati mnakumbuka, nadhani ilikuwa ni ile mechi ya ufunguzi ile ya wiki ya Mwananchi, and then wakati ngao ya jamii inaanza pia Dickson Job alikaa nje.
Alikaa nje mechi za.
Job alienda kumfuata kocha. Hakuwa na furaha kwa nini achezi. Mwalimu ikabidi amuelezee kwamba ni kutokana na viwanja tunavyocheza, ukirudi Dar es Salaam viwanja vizuri utapata nafasi. So hawa wachezaji kuna ushindani lile eneo. Yaani mchezaji haenjoy kukaa benchi. Lazima atamuuliza maswali mwalimu. Mbona kwenye uwanja wa mazoezi na perform afu sipati nafasi? Kwa hata Gamondi yeye mwenyewe kichwa kinakuwa kinauma. Kwa sababu kila center back anayeanza kati ya wale wote watatu ana perform. Yaani lazima sasa hivi ujiulize, Mwamnyeto ni mweke benchi? Mbona mechi iliyopita ka perform tena ka assist kabisa? Bacca sasa hivi ndo kabisa Watanzania hawataki kusikia kuhusu Bacca.
Kwa sababu kwa sasa yani ukinitajia center back bora Tanzania nitakwambia ni Ibrahim Bacca. Kwa hicho alichokionyesha ndani ya mwaka mmoja. Dickson Job technically amebarikiwa kweli kweli. Nilikuwa natazama namba zake, nadhani ilikuwa imefika mechi ya 6 ya ligi. Sijatazama mpaka sasa hivi. Lakini ni mchezaji ambaye alikuwa ni center back aliyekuwa na touches nyingi kwenye half ya wapinzani kuliko center back yoyote ligi kuu.
Nimepata maoni mawili ambayo yanashabihiana kutoka kwa wasikilizaji wetu ambao wanatufuatilia.
Ndio, ndio. Ndio.
Mmoja amenitumia ujumbe wa kawaida kupitia namba yangu ya simu, lakini mwingine ametuma ni kupitia YouTube channel yetu.
Mnao.
Kwenye YouTube Luta Inulwa Evans anasema Fredi ni mzito. Halafu Besti Mbwa ananiambia Gift ni mzuri lakini hayupo vizuri sana kwenye eneo la pasi.
Yeah.
Sawa eh? Halafu ana uzito kwa mbali.
Nadhani issue ya, kwa sababu mimi nimemtazama Gift kabla ya kuja. Nadhani ilikuwa ni mechi ya Algeria na Uganda, ile tuko kundi moja kuqualify kwenda, ilikuwa ni AFCON eh? Mechi ilipigwa Misri. Ile mechi mimi nimemtazama, kacheza dakika zote 90.
Inawezekana
Kila mchezaji anahitaji muda wa kuperform ili awe na hiyo confidence na sharpness. Kwa hiyo nadhani ni mchezaji ambaye anatakiwa kupata nafasi mara kwa mara ili aweze kuregain ile confidence yake. Akisha regain ile confidence, sharpness itaanza kuonekana. Kwenye issue ya passing nimetaja kabisa hapa. Jana kuna blind passes, pasi mbili kabisa zilikuwa pasi mkaa kama mtu alikuwa ameconcentrate kuangalia.
Na kwenye swala la kukosea pasi, wapo mabeki wengi tu wanakosea.
Lakini
Hata hao kina Dickson Job pia yenyewe pia wanatoa hizo blanda, kina Mwamnyeto.
wanakosea.
Lakini kwenye juu ya pasi mimi naomba watu warudie vizuri sana mechi ambazo Gift amecheza. Watapata picha kwamba pia Gift yuko vizuri kwenye pasi, kwa sababu pasi zake zinamfikia mlengwa.
Yaani watu wasitumie kigezo cha hizi pasi mbili alizokosea jana Gift kuanza kumhukumia hizo. Yaani kama watu wanataka kufanya hivyo, manake kinyume chake ni kwamba ambao wanacheza mara kwa mara, ukienda kuangalia takwimu zao za passing zinatakiwa ziwe 100% accuracy.
Mbona Mwamnyeto wakati mwingine anatoa mablanda kibao hapa? Yeah.
Sasa kama kuna center back huyo ambaye ana 100% pass accuracy, atume hizo takwimu kama yupo. Kila mchezaji anakosea. Bahati mbaya ni kwamba mlinzi ukikosea pass unakuwa umekosea kwenye eneo hatari ambazo unaweza ukaadhibiwa.
Yeah, sahi.
Lakini mchezaji ambaye yupo kwenye maeneo ya mbele pia huwa anakosea pasi, lakini kuna uwanda mkubwa sana wa kudefend. Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye hakosei kwenye kupiga pasi.
Okay, Raymond Frank anasema kosa la tatu la Gift jana alimwacha mfungaji wa goli bila kumark wakati Mtita akipambana na aliye assist yeye.
Sometimes unasifia movement ya mfungaji. Kwangu mimi nadhani mtu aliyechelewa kwenye ile situation alikuwa ni Mtita. Yani Mtita alizidiwa mapafu, lakini kama angeweza kuwahi zaidi ule mpira angeweza kuclear.
Alizidiwa mabavu pia.
Sasa scenario ya goli kama lile ndo scenario iliyotokea kwenye goli dhidi ya Belouizdad. Nadhani ilikuwa ni goli la kwanza la counter attack. Goli ambalo aliliseti Meziane likaenda kufungwa. Ile tulimlaumu sana Ibrahim Bacca, lakini sometimes isifia movement ya mshambuliaji. Yani isifie kabisa. Kwa sababu kama Mtita angeweza kuwahi ule mpira basi ile tukio lisingeweza kutokea. Sema mshambuliaji kawahi mpira yule jezi namba 10, kamwekea mwili Mtita, Mtita kabaki chini, kachagua engo, kaweka pasi. Ile pasi imepigwa mbele, yani Gift